Woman is disgusted.
Before.
Before.
Ah, okay.
Okay, acha niwaambie sasa, mimi nimemaliza tu hivi.
The husband inside of a marriage.
More serious hivyo. So tuna information nyingine imetufikia sisi Big on the board, the reason why imesababisha Njuguna na Sele kuachana. Hey.
Unajua heri ng'ombe. Ng'ombe ni kama zinaweza. We heri mtu akuite ng'ombe kuliko uitwe mbuzi.
Ona sasa vile kimefanyika. Tulimwambia hapa atakonkewa vibaya sana.
If only you knew.
In a marriage arrangement, the woman cheats first. Go argue with your mother.
Everybody in hindsight told you or they knew something about you.
There's a joke that is told about a man who married the lady. This lady could not cook, could not wash, could not do anything. You get? But whenever they went home, he was asked, "Why do you love this?"
Kuna kuanga na kukosana, unaona? Tunajuanga watu wanakosana, kuna kukosana, kuna kuelewana sometime, but kuna a very big mistake huwa inasababisha mtu ama mwanaume kwa ndoa asikusamehe. Is only cheating. Only cheating.
Mwanamke akikucheat usimsamehe hata kidogo, atakusumbua. Ngoja nikwambie kitu usichokijua wewe mwanamume. Yaani hakuna bahati mbaya kwa mwanamke kwenye kucheat. Ukiona mwanamke ametoka nje ya ndoa, huyo kadhamiria. Na mwanamke akifanya tendo la ndoa huwa ana hisia na huyo mtu. Kama hana hisia, mwanamke anakuwa na kinyaa. Niamini mimi, tofauti na wewe mwanamume. Yaani wewe sasa hivi mash baby apite mbele yako, uone tu paja lake, akili itakuruka, utachanganyikiwa. So wewe ndio mwenye bahati mbaya ukitoka nje ya ndoa, wala sio mwanamke. Yaani ukiona sasa hivi mwanamke uliye naye anakupenda, katulia tuli na hababaiki, jipongeze sana, wewe ni mwanamume. Yaani ina maana kwamba umefit kila sehemu kwenye maisha ya huyo mwanamke unayemiliki.
We, basi so kulienda aje mpaka ikafikia mahali hawa watu wamecheat?
Once umepata kabibi kameumwa nchi, wachana na fake motivational speaker. Ati ni shetani. Mwanamke akiamua kucheat akwangi ni love. Usidanganye na kamati ya roho chafu. Kuna mwanamke anakupenda anaweza kubali kugongwa nje. Hiyo nayo mfanye research. Unajua wanaume wanaweza gonga hata watu sita na bado wanapenda mabibi zao. Mwanamke once ameamua kutoa nguo nje, ha, my friend, wachana na kamati ya roho chafu. Utakashika mara ya kwanza na akawezi acha. Hata mkiomba muanze kulia ati mnafukuza mashetani, hakunanga mashetani. Before mwanamke aamue kucheat, anakuanga amejiita meeting miaka kama 3. Ni courage kwanza anatafutanga. Amejiita meeting akajua lazima ataumwa nje. Akaenda meeting peke yake akajua una deserve kugongewa. Sidanganywa na kamati ya roho chafu. Kuna kama mwanamke kataumwa nje na kakue bado kako kwa hiyo marriage. Kametulia hapo ukalelee watoto, kalitoka kwako kitambo kanataka tu ulee watoto. Sidanganywa na kamati ya roho chafu. Unajua watu wana normalize cheating ya wanaume na wanawake, haiwezi kuwa the same. Once mwanamke kwanza, kama mwanamke Kenya kanaingiza mtu kwako, twingine hata tunapelekwa kwa lodge na tunatoa zote. Ha! Kamati ya roho chafu. Niliona mwingine akiniambia, wangu nimempata mara 4 na mara ya mwisho alishika mimba ya mtu akakuja kuconfess. Ati tukaamua wacha tutoe hiyo mimba ndio maisha iendelee juu tulikuwa tumefanya harusi ya kanisa. Akienda kuumwa kwanza bila protection. Huyo ako na confidence ya kurisk apate mimba, anachezea safe days na ako kwako. Hata aogopi mkipata ukimwi. Kamati ya roho chafu. Once kamegongwa nje wacha kaende kakiendanga. Kamati ya roho chafu.
Kwa sababu according from the source, According from the source information za ndani kabisa inasema aje kwamba Njuguna alikuwa the first one mwenye alicheat kwa hiyo relationship yao. Inasemekana Njuguna alipatikananga amecheat na nani, na actress fulani, sitaki kumtaja hapa, but many of you you know that girl mwenye Njuguna nani Sele alimfumanianga akicheat.
Ni kitu gani mwanaume anaweza fanya ndio bibi atulie kwa nyumba? Muache. There are only two things you can do for your woman to relax. One, the modern way is leave her. The modern way is leave her. The traditional way is marry a second wife.
So Sele kwa hiyo akaamua kufanya nini? Akaamua kufanya kitu inaitwa tit for tat game, ama inaitwa nini?
Tutaitumia jina gani? Yani akaamua kulipisha kisasi. So Njuguna, Sele akafanya aje? Celestine the wife of Njuguna akaamua yeye kwanza akaanza kucheat na nani? Na boyfriend na best friend ya Njuguna. After there Sele aka graduate zaidi kufanya revenge, akajua wewe ulinicheat once but mimi nakucheat mara mbili. Akafanya big, very big mistake, akaenda akacheat nini na nail maker wake, na hapo ndio ileta blunder, kwa sababu Sele inasemekana kwamba vya ndani kabisa ati aligetting pregnancy na hiyo pregnancy ikakuja radio ikatolewa. Unaona, that is the mistake.
Do you believe in cheating back?
No.
Because?
Why do I have to go lower than you? You're already low. I can't go lower than you. Like by the time you start cheating, like those are your standards. That's what the type of person you are. So why should I like stoop to your level? I can't go lower than you because you're already low. Yeah. I believe emotions is not something to play with. Recently, they've said like heartbreaks can cause death. And I know that for a fact. Ushaitoa bubbles. Juu ya mapenzi.
Nobody will ever convince me about love.
I don't believe in cheating back. Emotions are too important, too valid to be played with. Yeah.
Will you forgive a cheating partner?
No, because you'll always be like looking over your back to see if he's doing something that's in line with what he did before. You'll always be insecure. There's no mending cheating. That's a breach of trust, and that's just unforgivable. Like even if you say you're forgiven, you haven't forgotten. Let's just be real. Like you'll always be checking phones, checking, like you just can't. You can't move past that. That's a breach of trust.
Do you expect your guy to forgive you when
Pia tunakumbuka kuna time Andrew Kibe aliongelea hii kitu, ilikuwa sijui 20 watu huko nyuma nyuma. Andrew Kibe akaeleza hiki, akaongelea hii kitu, akasemaje?
As a content creator, he is one of the greatest we've had for the longest time. Shida yake ni alienda ka involve wife yake. Sasa we have to tolerate that content because his wife is there. You understand? I want to see a sprinkle or so of his wife, but I don't want the wife to be the focus. Sasa ubaya yake sasa juu ya kupewa na kuwa family man. I'm a family man. Sasa content yote ameenda akapea dem yake wife. I mean, I know what you're trying to do and you're trying to be a good man and you try, but good men finish last.
Ukitaka kujua mwanaume wako anakucheza, unaona hapo hivyo nini, unaona hapo kwa makende yenye inakaanga kama nini, inakaanga kama matumbo yenye haijaiva vizuri hapo chini. Ukiona hiyo makende yake inakaa kuhoha, inakaa kuenama, inakaa kuenama enama hivi,
Yaani inatoka ngozi. Inatoka alafu inatoka ngozi.
ujue huyo mwanaume anakucheza, ako na wanawake wengi, anamwaga mwaga kila mahali huku nje. Huyo si, na ukiona yenye inakaa ngumu, yenye ukishika hivi hiyo kitu kama matumbo inakaa ngumu hivi kama ngumi, ujue huyo ndio mwanaume, huyo ndio mwanaume kamili, huyo ni virgin.
Twende pale.
But Njuguna alijuaje? Utashinda Njuguna alijuaje bibi yake amecheat? Kwa sababu hii kitu ilikuwa very secret, eh? Ilikuwa very secret, na akakuja akagundua bibi yake amecheat.
Machaji na manyonyo is three ways kujua demu yako anagongoka kwa nje. Unagongewa mtu wangu na siati nini? Ya kwanza, unajua ilikuwa kwa wako mtu wangu, hata ukimshika tu hivi nywele anakuwa wet jo. Ukimshika tu nini hapo hivi kwa magoti mtu wangu ashaanza kutetemeka. Lakini mtu wangu unamdara mtu wangu demu amekauka kama zile ngoza za masista jo. Unashangaa ai rada hapa. Jua sasa kuna jamaa mwenye anaifanya hata kidogo tu hivi mtu wangu. Demu unaweza fikiria nini nini? Ni river jo. Lakini kwako imekaukiwa wewe. Ya pili, dem anakuja kwako anakuambia niaje niaje babe, na leo ni mbodhe, lakini lazima tukue na role play jo. Unashangaa role play, dem anakuambia leo nataka kukuwa polisi. Leo nataka kukuwa watchman kama lawyer jo. Leo nataka kukuwa kama politician kama nini Anne Waiguru hivi jo. Unashangaa kwani hizo role plays ni gani hizi? Nyie mje kuwa na kitu yote role play jo. Dem nini anavaa hadi bikini kwa bedroom jo. Unaona? Jua mtu wangu kweli kwa nje ameenda kuonyesha vitu zingine hatari hatari juu unajua wewe umezoea kuna mshika, unamweka juu ya mlango unaigonga kama hiyo umemaliza hiyo shughuli. Unacheki? Ya tatu mtu wangu, kweli kuna irregular periods all of a sudden. Wewe umezoea tarehe 14, tarehe 14 kweli ni akona mashirojo. Imefika tarehe 19 mtu wangu, au hujaona kitu unashangaa ai jo. Kwani nini haijapasuka hemoglobin jo? Unaona? Alafu tena all of a sudden kwa hiyo mwezi akona tena periods mara tano. Kwani rada jo? Kwani amemeza P2 mara kadhaa jo. Unaona unagongewa mtu wangu. Usitake jua.
Let me tell you, one of those things that affect most relationships, hata si infidelity, tusidanganyane, Infidelity labda ikuja number 2. Number one factor, na tusichochane, tusishinde tukidanganyana ati oh, wasichana ni gold digger, mara wanaume nini. Tusidanganyane. Finances. Hakunanga kitu ngumu yenye sa you shake your relationship kama ile siku yenye mmoja wenu ameamua kusota. Jaribu usote hivi kidogo ujue what kind of a person unakuanga na yeye. So jaribu usote tu kidogo, utajua I love you haikuliwangu anywhere. Niliwaambia hii Nairobi hata takataka, takataka, something you not have use for, unailipia na unataka mtu umwambie I love you na mtosheke na mshibe. Finances ndio zinafanya watu sasa wanaingia hapo kwa infidelity. Mkianza kuaffectiwa sana na pesa, infidelity ina come in. Juu lazima mmoja wenu akatafute kwenye atatoa. Especially women, when they are cheating, women are always standing on business. A woman will only cheat with a man who gives her more money than her current man. That's the only reason women cheat. Huyo hawa kucheat ovyo ovyo, labda tu yeye anapenda tu kupeana, au ndio wenye wanacheatingi tu huwa huyo labda tu talent yake ni kupanua tu. Lakini when a woman is cheating on you, ni pesa ameenda. Wanaume ni kuchange mboga juu amesikia tu kitu iliamka na hawajui wafanye nini. Just that.
But nini, unajua tunaweza uliza na hii swali wallahi. But nini huwa inasababisha cheating for both men and women? Kwa sababu mara nyingi huwa tunajua mwanaume huwa ana cheat kwa sababu ya tamaa. Mwanaume si ati ana cheating kwa sababu ati atalala na wewe na ako married kwa sababu nini? Kwa sababu anakupenda. Hapana. No, hakuna mwanaume anapendanga watu wawili. Hiyo ni reality. The same venye kuna kuanga, hakuna mwanamke anaweza penda watu wawili. So men are cheating because ya tamaa tu. Anaona tu hii haga imeweza, anaamua natamani kuingia, anaona tu inaweza, na ndio maana tu unasikia aje, inasemekana kwamba ule mrasha angekuwa ni dem, haki ya Mungu tungesikia historia kubwa sana hapa Kenya. Tungesikia historia ya maajabu, kwa sababu wanaume wangeanguka kwa hizo mitego vibaya sana hata kushinda hao wanawake. Hivyo ndio iko, sababu men are just sleeping with other ladies kwa sababu ya nini? Ya tamaa. But kwa nini Sele akacheat? Na mara nyingi tunasikianga tu wakisema aje ati kitu inasababisha mwanamke acheat ni ukikosa do kwa nyumba, ukikosa yani kumaintain fiti. So tunaangalia hapa pages mbili ya Njuguna na Sele. Sele na Njuguna ni watu wako na do. Njuguna ni mtu ako na super metro zake pale inaingisha do kuruka daily. Sele ni mtu ako na mabusiness zake. Hawa ni watu life yao iko fiti. So ni nini hii ilisababisha Sele atoke nje amue kufanya nini? Kufanya revenge kama hiyo?
Before.
Before.
Ah, okay.
Okay, acha niwaambie sasa mimi nimemaliza.
Na ni nini ilisababisha? Yani we revenge inakuanga mbaya sana bana. Hii but until now kuna kitu sasa inatia watu wasiwasi. Kwa sababu gani? Until now mpaka saizi venye tunaongea hivi, Njuguna na Sele they still silent. Njuguna ndo tulimuona tarehe sijui 2 mwezi wa pili juzi ndo alicome up akalia kwa mtandao akisema by the way napitia hard time. Yani aliona hii kitu imefika mwisho, badala nijiue nikujenge mseme oh, angeongea angejielezea oh nini inaenda. So yeye ndo alikuja kuleta hii mambo yote, ndo watu wakakuja wakaanza concern, kwani nini inaendelea kwa Njuguna na Sele? Unaona? So hapa hivi mpaka saa hizi venye tumefikia, hakuna mtu yote amekuja ku clarify aseme kulienda hivi na hivi na hii ndio imefanyika, ama ni ukweli this allegation yenye inatolewa kwamba tumeachana ni ukweli tumeachana. Unaona? Hakuna mtu ameongea mpaka saa hizi between Sele, both Sele and nani and Njuguna, but in reality the fact is ati hao watu washaachana, waliachana kisecret, wakafanya divorce kwa sababu this guy walikuwa tayari washafanya hadi harusi bana. But kidogo, ona kidogo tu nikuguzie venye walimeet. How Celestine and Njuguna meet at the first time before waanze relationship.
Where did you meet? Let's just cause kwa sababu sahi
Tulimeet Powerhouse, tulimeet kwa drama club. So mi niko dhadia, sina mdem. Nimemeet kidem kia Githurai. Kinabambika vile muka kimamluki nalala chini juu sifai kulala shule in the first place. So na niko na mastori tamu tamu. So ako too interested. Unaitwa, mimi nikamwambia, tukaanza tu kubonga. Haya. So tukaenda workshop ya drama, bado yuko niko. Tunabonga tu. Anakatiwa na wasee wengine mpaka wasee wananiuliza, so ule dem anakuwa na msee. Namwambia hapana, anaga msee. Sele anashinda na mimi. Sasa ananiambia unajua tunakuuliza tu kiheshima, usikue uko pale alafu tukam. Naambia huyo ana mtu huyu. Sele manze tunachapia na story. Tuko nje ati tunaangalia stars. So tunapiga story. Unajua mkie first love inakuwa ya ujinga. Ati tunaulizana sasa hizi stars ziko how far? Namwambia ziko 500 km, nikaa kutoka hapa mpaka Mombasa. Akaniambia uongo, tu bet, tuna bet. Limo. Limo. Huyu boys ananiuliza, bro, uko sure? Huyu ana mtu huyu.
Mpaka kwa harusi yetu walituuliza, ai, hana mtu. Yeah, so hatukuwa iona. Actually mimi nilikuwa nakatia beshte yake, yeye alikuwa anataka beshte yangu.
What?
Tulikuwa hivi. But a lot of time tuko pamoja.
Your friends,
So tuko pamoja but tunaulizana na ule chali anakuangaje. Namwambia, ah, huyo ni fiti. Nimwambie, hebu enda msalimie. Na mimi namuuliza ule dem anakuanga, hey. Mpaka nilikuwa naomba Sele Bible.
Wacha hii kwa story, wacha hii kwa story another day, si ndio? Kwa sababu it's a very very long story kufuatilia Njuguna na nani walikutana aje. So guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Kama huja subscribe, ningeomba ufinye that subscription button, si ndio? Subscribe pale, piga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section. Until the next time, nakupenda sana hapa ndani ya BIGY TV. May peace be with you.